Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakupa, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Hapa mfalme anaonyesha kupata ndoto, anaota ndoto kitandani pake, na anapotoka usingizini akaisahau. Mtu mmoja aliniambia ya kwamba unapokuwa usingizini ukaota ndoto, unapoisahau ndoto hiyo, ujue kwamba usingizi wako ulikuwa karibu ya kukufikisha mauti.
Mtazamaji wa Global TV, hii leo tumefika Kimara Darajani, ambapo huku kuna mlemavu wa macho lakini pia ni mchungaji anayefahamika kwa jina la John Fumbuka. Huyu ni mkazi wa Gongo la Mboto, lakini shughuli zake anafanyia hapa Kimara Darajani na shughuli yake kubwa ni kuhubiri. Sasa tunahitaji kufahamu mengi kutoka kwake, ikiwa ni mlemavu wa macho anawezaje kufanya hii shughuli ya kuhubiri? Tunayo mengi sana. Mimi naitwa Mo Telu, twende pamoja.
Mimi ninaitwa John Fumbuka Kasaya, na kwa kweli kwa sababu ya kazi ninayoifanya wengine wananiita mwinjilisti, wengine mchungaji, ila napenda niitwe mwinjilisti kwa sababu ni kazi ambayo naifanya kwa kujisikia mimi mwenyewe najitegemea, na natokea Gongo la Mboto hapo, na nasali kanisa la SDA Kipunguni.
Labda tungependa kufahamu kabisa historia yako kwamba ulizaliwa ukiwa hivyo au hili tatizo lilianzaje?
Mimi sikuzaliwa hivyo, nilizaliwa nikiwa mzima kabisa, nilizaliwa macho yangu yakiwa mazima, na katika mwaka wa 4 tangu kuzaliwa kwangu ndipo sasa surua ikanikamata na ikaingia kwenye macho, ikawa imeharibu macho na mpaka nikabaki kama hivi mnavyoniona.
Ni kwa nini uliamua kuchagua shughuli hii ya kuhubiri hususan katika eneo kama hili na sio sehemu zingine?
Niliamua kuchagua kazi hii, nafikiri ni mguso tu wa moyo, kwa sababu bwana, katika dunia hii kuna mambo mengi ya kufanya, lakini kuna cha muhimu sana kinachoweza kutangulia moyoni mwa mtu kumgusa, na mimi kilichotangulia kunigusa sana sana, mimi nahubiri na vile vile ni mwimbaji, natunga nyimbo na kuimba, lakini hata hii kazi ya kuhubiri naifanya kwa sababu naona inanisaidia sana kuniondolea mawazo mengi moyoni, na napokuwa nikihubiri hivi najikuta kama vile nimetoa mzigo uliokuwa moyoni. Kwa hiyo nimechagua hii kazi kuifanya kwa sababu wakati mwingine inanipatia kula na kunywa na maisha yanaendelea.
Kwa wengi tumezoea kuwaona watu wenye ulemavu kama wewe wakiwa barabarani humo wakiombaomba na maeneo mengine mengine, lakini wewe kwa nini ukaamua kuja kufanya hapa hii shughuli na kutofanya shughuli kama wanaofanya watu wengine?
Ni kweli kwamba tunatofautiana, wengine kweli unakuta wanaombaomba na mimi ndio nafanya kazi hii. Mimi siwezi kujiondoa sana katika swala hilo kwa sababu kazi inayoifanya unakuta mtu akija tu haraka haraka asiyejali neno la Mungu nalo lihubiri, ataniita tu omba omba, na akiniita hivyo siwezi nikamzuia sana, siwezi nikampinga sana, kwa sababu hata mwenyewe unakuta nakaa tu pale darajani, nasimama pale darajani naanza kuhubiri na chombo changu, mtu anapita naweka sadaka zake, haijalishi amesikia nini. Kwa hiyo ni kama tu miongoni, lakini kwa kweli mimi moyoni mwangu ninahubiri neno la Mungu, ninaamini ya kwamba Mungu anatukuzwa katika mahubiri haya.
Ni muda gani toka umeanza shughuli hii ndani ya Kimara Darajani?
Kwa kweli hapa nimeanza tangu mwaka 2017 na mpaka sasa hivi mwaka 2021, isipokuwa tu wakati fulani nilikuwa nikihamahama, nimefika mpaka na Arusha, nimefanya hiyo kazi. Kwa hiyo nafikiri sana sana nimeanzia Arusha mwaka 2015 nikaanza mahubiri haya.
Hapo ulipo una familia, labda mke, watoto?
Hapa nilipo nina familia ya mke mmoja na mtoto ndiye mmoja, mwingine yuko Shinyanga. Kwa hiyo ni familia yangu iko hivyo.
Unakizi vipi mahitaji ya nyumbani, yani kuendesha familia yako? Na tunaamini kabisa tunaona maisha ya Dar es Salaam ni magumu sana. Wewe unakizi vipi?
Kukidhi maisha yangu kwa kweli ni kwa njia ya kazi ya kuhubiri. Unapohubiri na wakati mwingine naongea na watu wenye kuguswa, wananisaidia kwa sababu kazi ya kuhubiri wakati mwingine ina changamoto nyingi tu. Kwa hiyo siwezi nikaitegemea sana, isipokuwa tu ninachokifanya kuambia watu neno la Mungu, najisikia tu nimefanya kazi. Ila kimapato kwa kweli siwezi nikaitegemea sana hii kazi, ingawaje inachangia kunifanya niishi. Sana sana naongea hata na watu wananisikia, wananiwezesha, Basi maisha yanaendelea na Mungu mwenyewe yupo na mwenye kuniwezesha kuishi. Naendelea kumshukuru kwa sababu yeye mwenyewe amesema ukitenda mema utafanikiwa.
Ratiba yako ipoje hapo ukiwa unafanya shughuli yako ya kuhubiri? Yaani huwa unaanzia saa ngapi mpaka saa ngapi au na lini mpaka lini au ipoje?
Ratiba yangu kwa sababu ni mimi mwenyewe, inaweza nikaanza asubuhi kwenye saa 12 nikaanza hadi nikamaliza saa 3 nikatoka, au wakati mwingine naweza nikaja saa 4 nikamaliza saa 7. Kwa hiyo ni mida kama hiyo mimi huitumia kwa kazi kama hii, kwa sababu hata mimi mwenyewe hamna anayenisukuma wala siko kwenye shirika fulani kwamba linanisukuma. Hapana, ni mimi mwenyewe najitegemea. Kwa hiyo najiamulia mimi mwenyewe mida yangu ya kufanya kazi kama hii.
Ni mchungaji mwenye kanisa lake kabisa au wewe hauna kanisa, una kanisa ambalo uko unasali?
Mimi nasali kama nilivyowaambia, nasali kanisa la SDA pale Kipongoni. Sina kanisa la kusema kwamba linanituma kufanya kazi hii, isipokuwa moyoni mwangu tu nimeguswa kufanya hivi. Ni kwa ujumla niseme ni wa kujitegemea. Hakuna kanisa lililonituma wala kunisimamia. Ni mimi mwenyewe najisimamia. Kwa hiyo kama swali lililouliza, sina kanisa ambalo eti nahubiri kwa ajili ya kanisa fulani. Nahubiri tu kwa sababu mimi mwenyewe nimejitoa kufanya kazi kama hiyo, sio kwa ajili ya sio kwamba kanisa limenituma.
Kwa shughuli unayofanya, kipato kinakuwaje hasa? Ni kipato chako ambacho mpaka jioni unatoka hapo unarudi nyumbani na nauli labda kutoka Gongo la Mboto mpaka hapa inakuwaje hapo?
Kipato juu ya kazi hii kwa kweli ni yani unaweza usiamini, kwa sababu si kwamba kama nilivyosema hapo nyuma kwamba kazi hii siwezi kuitegemea sana kama inanilisha, ila tu inachangia sehemu ndogo sana. Naweza kwa mfano wakati fulani naweza nikaja tu kuhubiri nikaondoka tu hapa alafu na 10,000, wakati mwingine nikaondoka hata na 5,000. Hasa unapokuwa unaanza sasa unaweza ukaondoka hata na 30,000, 40,000, lakini kadri utakavyoendelea kwenye eneo hilo hilo unaweza siku moja ukarudi hata na 3,000. Kwa hiyo lakini hainizuii kufanya kazi kama hii ya kuhubiri, kwa sababu ninapohubiri inapata faida ya moyo, maana yake natoa mzigo kulingana na mawazo ninayoyapata yakanisukuma kuhubiri neno kama hili.
Kwa hiyo ratiba zako huwa unafanya kwamba kuna muda unakuwepo Kimara, lakini kuna muda mwingine unaenda kuhubiri sehemu nyingine, au huwa ndo mara nyingi unakuwepo hapa hapa tu?
Mara nyingi nakuwepo hapa hapa, lakini mara chache sana naenda sehemu zingine.
Kwa hiyo unachokipata kidogo unafika nyumbani unakidhi mahitaji ya familia na nauli kutoka hapa mpaka Gongo la Mboto kwenda na kurudi.
Kwa kweli kile ninachopata kwa kulingana na muda niliorudia rudia kufika, naweza nikapata tu kwa ajili ya chakula cha siku moja. Kesho tena natakiwa nitafute tena sehemu nyingine kwa ajili ya kukidhi mahitaji yatakayohitajika siku zinazofuata.
Una mtoto mdogo unasomesha au watoto wako hapo?
Nina mtoto mmoja ambaye sasa nilikuwa sijaanza kumsomesha, ndio nataka nianze mwaka huu kumsomesha chekechea.
Changamoto kubwa katika kazi yako hii ni ipi?
Changamoto kubwa kabisa katika kazi hii kwa kweli, unapoanza mwanzo watu wanajisikia na kuguswa, unakuta hata wanachangia na unajikuta hata anaondoka na fedha ya kutosha. Na changamoto sasa kubwa ni kwamba ninaongea na watu wanaopita, yani hakuna mtu, yani kuongea mtu asimame kusikiliza hakuna. Ndio maana sababu naongea njiani, basi watu wanapita na kazi zao, mwenye kuguswa na anatoa sadaka. Na kwa hiyo mimi lengo la kuhubiri katika njia hizi, katika daraja hilo, ni kwamba mtu anachukua kipande kidogo cha neno, naamini kwamba anaenda kukifanyia kazi, lakini sio kwamba anakaa tangu mwanzo wa somo nitakalolianza hata nitakapolimaliza. Hapana. Changamoto ni hiyo kwamba unahubiri, unaongea na watu wanaoenda. Kwa hiyo hata ukisema Bwana Yesu asifiwe, anaweza atasitikia hata mtu mmoja kwa sababu wako busy. Kwa hiyo changamoto zangu, miongoni mwa changamoto ni hizo kwamba naongea na watu ambao hawatuli, wanaendelea na safari zao na kazi zao. Yani hata wakati mwingine ndio maana hata mara nyingi wanaanza bila hata kuanza naombi, kwa sababu unaweza ukaomba hivi, unaanza kupiga sala, wakatokea mtu tu mmoja akakuuliza, rafiki yangu, unatambua sauti yangu, unajua mimi ni nani? Naweza akatokea tu rafiki yako kabisa unayemfahamu kabisa, akaingilia tu, akaanza tu kukusemesha, hata hajui kwamba huyu mtu yuko kwenye maombi. Kwa hiyo ndio maana hata unakuta naanza na mahubiri yangu bila hata kufanya, bila hata kuomba, lakini Mungu anajaza kwa sababu yale ninayoyasema nayasema katika ukweli wake.
Hapo tunaona watu kama hivyo unavyosema wanakuwa wanapita wakusikilizi. Kwa nini hujafikiria labda kuwa na kanisa lako na una uwezo wa kufanya mahubiri?
Kufikiria kuwa na kanisa langu ni vigumu, kwa sababu mimi ningekuwa Mimi ningekuwa labda mchungaji wa kilokole, ni kweli ningefungua kanisa langu, lakini niko kwenye kanisa lenye utaratibu maalum kabisa, na hivyo mimi mpaka sasa nahubiri tu, lakini sina uwezo wa nafikiri tu ni kanisa lenyewe kuniangalia kwamba huyu mtu anafaa tumweke wapi. Kama tunajua makanisa ya siku hizi kwa kweli yametuacha sana. Tunafanya kazi tu hivi hizi hizi, na anajua kabisa kwamba huyu mtu anafanya kazi, lakini haliwezi kukuchukua kufanya kazi kama unayoifanya kanisani kwao. Kwa hiyo sija kufikiria, nafikiria hivyo, na nataka sana kwamba kanisa liniangalie, linichukue, alafu nifanye kazi kama hii kanisani, lakini haijawezekana, na mimi siwezi nikalazimisha sana. Kwa hiyo nibaki tu na moyo mweupe kwamba Bwana, kazi ya Mungu inafanyika katika nchi yenye amani.
Ikatokea kuna msaada unahitajika kupewa, labda ungetamani kupewa msaada wowote ule?
Mimi kwa kweli ningetamani kupewa msaada. Kwa mfano katika kazi ninayoifanya ningetamani nipate kifaa cha kupazia sauti, Kwa sababu nikipata kifaa cha kupazia sauti, vile vile nina chombo ambacho ningekuwa natumia hata kuimba. Maana mimi napenda kuhubiri na kuimba pamoja na kuimba pia. Kwa hiyo chombo cha kupazia sauti nikipata, basi nitachukua chombo changu vile vile cha muziki, nitapiga, sauti itasikika na sauti yangu maana ninapohubiri masaa hayo yote naweza kuhubiri masaa mawili matatu na sauti inaumia, najikuta naumia sana hadi inalazimu wakati mwingine nipaze sauti nyingine kuomba maji niletewe ninywe ili angalau kupoza ili kuloanisha koo, maana huwa linakauka sana. Kwa hiyo msaada mmoja wapo katika kazi hii ni hiyo, lakini msaada mwingine kwa kweli ni maisha tu, kwa sababu ya ugumu wa maisha haya. Msaada mwingine ningependa tu kwamba nikipata msaada wa fungu labda la chakula, kwenye sehemu ya mavazi yenyewe haina shida, kwenye sehemu ya mavazi hamna shida. Katika Dar es Salaam hii mavazi ni rahisi sana. Kwa hiyo na ndio maana hata niliyoyavaa haya ni ya gharama ndogo tu. Kwa hiyo msaada sana sehemu ya chakula na vifaa vya kutumia katika mahubiri yangu haya nikipata.
Gongo la Mboto ni mbali sana, na ukitoka huko mpaka kufika hapa kuna urefu mkubwa sana. Na hapa Kimara Darajani tunaona kuna barabara ya magari ya mwendokasi, barabara ya magari daradara. Unaweza vipi kuvuka pale mpaka kufika sehemu yako ambayo unafanyia shughuli yako, au kuna mtu anakusaidia?
Kwa kweli ile nashukuru Mungu liko kwa wingi sana. Yaani huu msaada uko kwa wingi sana. Yaani unaposhuka tu kwenye magari watu wapo wengi kama nini wakusaidia, ukiambia tu jamani naomba mnivushe hapa, na tayari anakuja. Kwa hiyo hili si, yani katika hili sina tatizo nalo kabisa. Nafika tu popote pale, yani nafika popote pale nitakapoamua kwenda. Watu wapo wengi tu wa kuniongoza njia.
Upi wito wako kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV au neno ambalo unaweza kuwaambia?
Wito wangu ni kwamba kwa kweli mimi watu wanaonitazama wajue tu kwamba kazi ninayoifanya siifanye kwa sababu labda nimepungukiwa akili. Naifanya nikijua ya kwamba Mungu anatukuzwa katika kazi. Wapo wachache sana ambao wanaenda kurekebisha maisha yao kupitia injili kama hii. Na wito wangu tu ni kwamba katika makanisa yote, kwa sababu wanaotazama wakati mwingine nao ni watumishi wa makanisa na ni viongozi wa makanisa wakubwa na waumini wengine wa makanisa. Niseme tu kwamba kwa kweli makanisa yote kwa wale wanaonitazama wajaribu tu kuangalia sisi wenye ulemavu, waangalie vipaji vyetu, muisaidie serikali kwamba hawa watu kama serikali ikiona ni mzigo basi wapate kuwa na kazi katika makanisa yao humo, na wengine wanahitaji tu kuwezeshwa. Maana yake huu mtaa ukikutana nao, kwa mfano wale unaokutana nao mtaani pale wanaombaomba, ina maana ukiwauliza, kila mtu ukimuuliza ana dini yake, kila mtu ukimuuliza ana dini yake. Lakini sasa unajua hao viongozi wa dini hiyo ambaye huyo mtu anatumika, mbona hawamjali hivi? Kwa hiyo maana sasa kwamba makanisa na misikiti iwajali wenye ulemavu, iwachukue, iwawezeshe, wasiendelee kufikiria mambo, maana wengi wamejikinai sana sana sana. Mimi nilikutana naye mmoja kabisa akanieleza kwamba yani mimi nitakufa kwa sababu ya nitafia kazi hii kwa sababu sina pengine pa kwenda. Lakini huyu ukimfuatilia huyo mtu ana kanisa lake kabisa, anaenda kwenye ibada vizuri tu kabisa. Kwa hiyo makanisa yote yawe tayari kuisaidia serikali kuwabeba watu wenye ulemavu ili wasiendelee kujihisi kwamba wameachwa na dunia au wameachwa na ulimwengu.
Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Bwana, wewe unafahamika kama nani mazingira haya?
Mimi nafahamika kama Kodi Kodi.
Kodi Kodi. Unajihusisha na masuala ya nini?
Mimi najishughulisha na swala la mavazi, nauza nguo Kimara.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao unasema kwamba huwa unamfuatilia sana mchungaji John na mdau mkubwa. Namna gani wewe unaguswa kutokana na mahubiri yake?
Namna ambayo naguswa ni kwamba Bwana John mhubiri tunamsaidia kwa namna mbalimbali. Ndio, kuna muda ukiwa na chochote kwamba msaada ambao unawezekana kutoa, natoa pesa, muda mwingine hela ya kula, muda mwingine mashati nampatia.
Wewe unapenda sana mahubiri yake?
Napenda sana kusikiza, afu ni mtu ambaye napenda sana kumsikiliza. Yaani kuna muda akiwa anahubiri naweza nikakaa pembeni kama vile sina bali naye, lakini na bali naye kwamba namsikiliza, nafuatilia sana sana sana. Maana ni mtu ambaye yupo jirani na ofisi yangu, jirani na mimi. Mara nyingi na zaidi nikimsikia tutafute ufalme wa Mungu na haki zake, na mengine tutazidishiwa, ndicho wakikuhubiri. Ni vitu vingi, ni juu ya ufalme wa Mungu.
Ushawahi kubadilika kweli kujaribu kutafuta ufalme wa Mungu?
Nabadilika sana, tunabadilika sana maana
Bana, tunakuona sana kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unauza sana online. Labda sababu ni nini hasa imekufanya sana wewe unafanya kuuza kwa mfumo huo?
Kuhusu swala kuuza online, kwanza na ni mwaminifu in short. Kwa ni kwamba mtu anatuma hela yake kwa uaminifu mkubwa, afu unamtumia mzigo wake kwa uaminifu. Kwa inamjengea uaminifu, anaambia na wengine na wengine na wengine hivyo yani.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.